Shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo visa vya watu kujitia kitanzi hasa walio na umri wa makamu na vijana wa kiume vimeongezeka kaunti ya Embu. Hatua hii inawapelekea wanafunzi wa vyuo vikuu kaunti hiyo kutoa wito kwa washikadau wa hisani na watu walio na ushawishi serikalini kuungana pamoja na kutoa hamasisho katika vita dhidi ya uovu huo na watu kujitoa uhai katika jamii. Wanafunzi hao wamehimiza kuhusu haja ya watu kufunguka na kuzungumzia hali inayowakumba hasa inayohusiana na hisia.
Tu support na hii bana, tulimfikia kama hii kikundi ya EXO, tukamwambia atuunge mkono. Kwa hivyo MP anajua kile kitu inaendelea hapa.
Beautiful shore in the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore.
Leo tuko hapa kusherehekea the World Suicide Prevention Day, ambayo ni siku ambayo tunafanya hamasa katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile rate ambayo Wakenya wanajiua inapunguka.
I am here to tell all of us, let us not feel ashamed. Wacha tuache kuziba masikio ati this thing does not exist. Wacha tuache kukuwa na ile mafikira ya these things ni za wazungu huko. Hapana. This thing is affecting our children. This thing is affecting our mothers, our parents.
Most of the time tunapata the gap yenye inajiua sana ni youths, na tunataka kuwahimiza that suicide is not the solution, na zile mashida tunapitia ama challenges isikue ndio chanzo cha kwanza kufikiria kujiua. Nitawahimiza sisi wote tukipitia hali ngumu, iwe ni hali ya kimaisha ya uchumi, iwe ni hali ya nyumbani kuna shida ama relationships, tujaribu kutafuta usaidizi.
Tusalie Embu ambapo wakulima